Bila jali muda. Wewe nialike Makambako njoo saa 9 usiku. Utakuta mimi saa 9 kasoro dakika 10 niko kwako. Kwa kikundi hiki na kisemeo moja tu, muda. Kama unataka kufanya kazi ya kilimo, kumbuka kilimo ni alfajiri. Kama sikosei. Kama unataka kufanya kazi ya ualimu, ualimu ni saa 12. Watoto wanatakiwa wakaguliwe. Na msanii ndio hivyo hivyo, kazi yetu. Bila jali kweli muda, nataka kikundi hiki kipewe jina la muda. Kiambia saa 3, saa 3 kamili. Tukafanya kazi, tukafanya kazi. Sio tukafanya kazi, mwingine anakuja maziwa kaeka nje kwa kusudi nitamalishe mimi uzunguli wangu. Anakuja mtu kavaa suruali yake, anataka hata umtafutie mkanda. Tutapata muda kweli hapo? Hatuwezi kupata muda. Kwa hiyo mwenyekiti kasema na katibu pale. Tena mimi nimefurahi katibu karudi. Yaani katibu mtendaji. Hatumtumii. Sasa tumepata mwenyekiti tena mtendaji. Mimi na wanajeshi hapa na Siliga na Lamwege. Lamwege ana makosa yake na yeye nitamsema hapa. Lakini Siliga wanajeshi. Kimwambia tufanye hiki tunafanya. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Hebu jadili muda. Alafu kwenye muda huo semeni kitu kimoja tu. Hii ndio kazi yangu. Basi tunaona tunafanikiwa. Lakini nakufuata, sijui suruali mpaka nikashone, saidie 3,000. Mimi nataka 3,000 yako wewe nisaidie mimi na mimi nitoke na wewe utoke. Umeona? Hapa Njombe pana matatizo hapa. Nasikia wewe kusema Njombe Makambako sio Njombe. Yaani Makambako Makambako na Njombe Njombe. Kama mnafuatilia. Lakini nyinyi mko vizuri Makambako, bila wasifu. Na wasifu kwa sababu gani? Sijawahi kuja mimi hapa nikakuta wanakuja watu watano. Lakini Njombe tuko zaidi ya mimi nimefanya vikao vitatu. Nimepata wasanii kama sio 80 90. Wanakuja vikao lakini kwa muda tofauti. Na niliwaambia kwenye vikao vyangu tunalala, mimi nataka tuibuke. Inawezekana siku moja tukainuka tu. Tukae vikao tu, tuende vikao tujijenge tu. Namshukuru jamaa. Sio mchoyo. Nasema mvivu. Huyu asili yetu. Dakika huyo. Sasa jamani, tujali muda. Alafu tugeuke. Hii kazi yetu. Hii ndio kazi yetu. Kama tumetoka alfajiri kuja hapa, tunashindaje kuwa na kikundi kimoja?
Ni kweli.
Wewe unasema nataka mzee, unataka mzee aina gani? Anashika vipi? Mzee mimi nipo hapa, kuna mzee yuko, mzee anaitwa Mzee Abdu. Tunawatumia, hatuwatoi. Mtu unampa kazi, unaionyesha kazi, uipeleke kazini. Wewe ni mzembe. Unasema nikupe shilingi 100,000, nakupa 100,000, ufanye kazi. Basi twende tukalime basi. Hii sio kazi. Mwenyekiti, sina la kusema mengi. Kubwa tukubaliane, mimi naomba tukubaliane. Yule anataka kuja kufanya malaya aje afanye malaya, lakini tutumie kwenye kazi. Sijui kama unasikia mwenyekiti.
Ndio.
Yule anataka kufanya malaya tufanye naye malaya, lakini tufanye naye kazi. Ya tuwe serious, lakini tukemee. Tukikemea tutafanikiwa. Tukikemea tu tutafanikiwa. Lakini tukilegea hatutafanikiwa. Mimi leo Bicheka nafanya kumtafuta. Lakini sio kumtafuta Bicheka, kumwambia tu njoo tufanye kazi. Hajifunzi. Kwa kumwambia njoo tufanye kazi, njoo tukamtafute, labda yule huyu simjui. Ndio tamtafuta, lakini Bicheka anatakiwa njoo. Ukienda kwa Bicheka anakuambia labda kikawani subiri kidogo. Wakati yeye anataka eti na mimi baba yeye baba. Kwa hiyo anaenda kumchukua baba huyu. Huyu lazima akemee kwa mimi na umri mkubwa sana, namwambia nini huyu miaka 30? Mimi na miaka 60, haiwezekani. Sasa tujali muda. Tumesema tunarudia pale pale kwenye muda na tujue hii ni kazi yetu. Tutafanikiwa. Na mwisho mwenyekiti, hebu tujumuishe tu, wa kutoka huku wao wanakwenda huku na kwenda huku wao wanakuja huku. Maana yako ni nini? Inavyotaka kufanya kazi tuombane. Yaani Kimodo huyu bwana mkubwa madevu na yule baba pale Bicheka, twendeni Makambako leo wiki hii. Usiseme nataka hela, twendeni Makambako, sio bila hela.
Juzi sije kapata kazi sana, mimi nimeumwa na nyoka. Nilishindwa kumkatalia Sidiga kwamba siwezi kuja kazini kwako. Nilikuwa nimegongwa na nyoka, nipo hospitali. Sidiga alinipigia simu. Anataka mtu akufanyie kazi. Niliumia moyoni sana. Mpaka alipigia simu washahangaika na huyu jamaa mpaka amechoka. Umeona mwenyekiti? Sasa hebu tujilazimishe kujijua. Huyu ukiona kama kwa ukiona hataki, mwache polini. Ndio anayotaka. Ndio hapa Daudi aliposema huyu bwana, kazi ni hela. Utapata hela kama hufanyi kazi. Bila pika ubwabwa, bibi hapa. Lakini saa 12:30 nipo ofisini kwangu. Ukiniambia tena Makambako kufanya kazi siku 15 nitakuja Makambako. Hata nimekaa wiki moja bila Makambako. Lakini haijali muda wangu wa kazi yangu. Alafu nilikubali kwamba hii sanaa ndio kazi yangu, nilifurahi yule jamaa alipoanzisha ofisi. Alafu nilichukia mimi naumwa, huyu jamaa kafunga ofisi. Akiniandikia message kwa mtandao mimi nimetumia hela. Bwana ofisi usifunge. Lakini kafunga ofisi sasa watu wanaanza hivi. Upate Sidiga anashuti kwenye harusi. Huyu yupo sababu hospitalini. Ndio maana nataka kumsema huyu ni mfanyakazi wa hospitali. Tukimchukua huyu muda wote tutaua watu kwa hospitalini. Umeona kazi kwa mwenyekiti? Ndio maana sasa tutamsema huyu. Na yeye asiwaseme wenzie, ajali na yeye kazi yake kwanza. Tunapata anafanya kazi kupata mshahara ndio kazi tutafanya hii ambayo tunaitaka. Lakini msanii yeyote anayefanya kazi ya usanii lazima mfukoni uwe umekamilika. Usimtegemee mtu. Ila kumwomba mtu ukataze, omba. Naomba mchango wako tutakuletea. Sisi ndio kazi yetu, hatuna kazi nyingine. Lakini usitegemee sana kwamba tutalipa kimono shilingi 1000. Anza kufanya kazi, utengeneze muda wako wa sanaa, baadaye unaweza kutoa muda wa sanaa ndio kwa kazi yako ya milele. Umeona? Bila lima napika. Lakini nilicheka kwa sababu miezi mitatu shambani, mwaka mzima watu mgawani. Mwenyekiti, kusema haya, naomba tu nikupe nafasi moja ya kusema maneno yangu mawili kwa wasanii wetu wa Njombe. Wasanii wa Njombe ni matatizo. Hapa sasa hivi nataka kero, hapa nasema kero. Ila akisema yule pale anachokonoa na anataka aseme. Ulimpa maiki sasa hivi akusema mara ya kwanza. Alipoona mtu kachokonoa anataka fanya nini? Aseme. Hakuna kitu kama hicho katika maisha ya sasa hivi. Hayapo. Hayapo maisha hayo, hayapo hata siku moja. Ila nasema wasanii wa hapa Njombe ni tatizo. Tuna mwenyekiti, tuna katibu wanajitoa, hawa jamaa wanajitoa kweli. Ukipiga simu tu wameshaenda juu. Lakini sisi tuna matatizo. Bicheka na kundi lake na bibi hapa ndio kundi letu moja. Sijui na kundi lake liko hivi. Lakini sasa hivi na mimi ndio kundi letu moja. Akitaka na mwezi wa kutoka ndani Sidiga, Sidiga wewe. Acha naye. Mbona jishirikisha sisi? Kumbe ndio kazi yake, anashida sisi sasa muda huu. Njombe kuna matatizo hakuna. Ukipiga simu tu tatizo. Kwa hiyo mwenyekiti, usipokuwa mkali na katibu wako hapo, tutabaki kutoka maji kwenye kinu ambayo hayasagiki. Amini usiamini, hilo lipo. Mimi nishafanya vikao zaidi ya 8, lakini anayekuja huja neno lile moja. Hatujali, hatujali. Sasa hakujali kwenye nini? Hebu tufute vikundi wana Njombe. Tufute vikundi. Tuwe kitu kimoja. Shida yako, shida yangu, kama msibani. Unaona? Naomba Eli ajitambue kama yeye ni katibu, yeye sio mwalimu, yeye sio producer. Huyu yeye namsema mbele yenu msikie. Yeye sio katibu, sio producer, sio mwalimu. Yeye ni katibu wetu sisi wana sanaa Njombe mjini. Kwa hiyo anapokuwa anafanya kazi zake atafute mwalimu.
Aha, ina maana by
Yes. Atakaa na watu vizuri. Bado kwa kweli haipo, inawezekana bezi nataka niwaseme watu wawili wakiwa mmoja hayupo hapa. Asemi sina tabia hiyo. Nataka awepo nimwambie hivi. Umeona mwenyekiti? Wewe mwenyekiti, hebu tukemee. Usijali kimoyo na miaka yako, si wewe mdogo. Nikemee ili tufanye kazi. Asante.